Kuna vyombo vya aina nyingi, kuna ambavyo ni vya heshima na vingine sio vya heshima. Vile vyombo vya heshima umehifadhi kabatini, ili mgeni anapokuja chakula umuwekee humo. Hata pia na Bwana Yesu ana vyombo vya aina nyingi, kuna ambavyo ni vya heshima na vingine sio vya heshima. Vile vyombo vya heshima amehifadhi kabatini, kabati lake ndilo kanisa na vyombo ni mimi na wewe. Biblia yangu inaniambia ili uweze kuwa chombo cha heshima ni lazima ujitakase na kujitenga na hao. Kataa dhambi, kataa ushirikina, kataa uasherati, kataa uzinzi, ndipo utakapoweza kuwa chombo cha heshima kinachomfaa Mungu kwa kazi iliyo njema. Haleluya!
Uwe chombo cha heshima, uwe chombo cha heshima, uwe chombo cha heshima, ili Mungu akutumie.
Uwe chombo, uwe chombo, Baba yangu, mama yangu, uwe chombo,
Uwe chombo cha heshima, uwe chombo cha heshima, uwe chombo cha heshima, ili Mungu akutumie.
uwe chombo, uwe chombo
Uwe chombo cha heshima, uwe chombo cha heshima, uwe chombo cha heshima, ili Mungu akutumie.
cha heshima mbele za Mungu, uwe chombo
Uwe chombo cha heshima, uwe chombo cha heshima, uwe chombo cha heshima, ili Mungu akutumie.
kaka yangu, dada yangu, yeah. Chombo cha Mungu cha heshima hupatikana madhabahuni. Ili uwe chombo cha heshima ni lazima uandaliwe, uwe chini ya mafundisho, ukubali kukosolewa, uwe chini ya mchungaji. Ili uwe chombo cha heshima ni lazima unyenyekevu, utulivu na hekima, toba pia na msamaha, utauwa na kurizika.
Uwe chombo cha heshima, uwe chombo cha heshima, uwe chombo cha heshima, ili Mungu akutumie.
Uwe chombo, mama yangu, ukitaka kubariki, ukitaka seme nawe, uwe chombo.
Uwe chombo cha heshima, uwe chombo cha heshima, uwe chombo cha heshima, ili Mungu akutumie.
Embu ngoja nikueleze ndugu, siri ya chombo cha heshima aliyoinunua Yesu kwa damu yake msalabani. Yeye huwa mnyenyekevu asiyependa makuu, siyo mtu wa kujisifu, bali ni mtu wa kujishusha. Yeye huwa mtakatifu, pia husoma maandiko. Yeye siyo mgombanishi, bali yeye hupatanisha.
Uwe chombo cha heshima,
Uwe chombo,